Mwanamume au mwanamke,
For you are all one in Jesus Christ.
maana sisi wote tu wamoja katika Kristo Yesu.
Do we need to trade microphones?
Okay. Let me read the scripture as it is.
Is it working?
Mstari wa 28.
Okay.
Hapana Myahudi.
It's not working, is it? There we go.
We'll share the one.
Yeah. Yes, we can. He's going to help us.
Yes. Hapana Myahudi, mstari wa 28 sura ya 3 ya Galatia, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
There he is. Tell them they can go ahead and write down Philippians chapter 3.
Ninaomba tuandike Wafilipi sura ile ya 3.
We aren't going to read that right now, but you read that at home. Put it in your notes.
Ninaomba uandike kwenye notes zako, japo tutakwenda kusoma andiko hilo.
This scripture is, Paul is talking about his dreadful past,
This is a verse.
his past, the life he lived before becoming a Christian.
Katika maandiko haya Paulo anazungumza kuhusu maisha yake ya huko nyuma aliyoyaishi.
If you remember in the Word of God about Paul,
Ukikumbuka katika neno la Mungu kwa habari ya maisha ya Paulo,
he persecuted the church
alilitesa kanisa
and he used his authority to kill Christians.
na alitumia mamlaka yake kuua Wakristo.
In the Word of God, he says, I am the chief of sinners.
Akasema kama kuna watenda dhambi ambao Yesu alikuja kwa ajili yao, mimi ni mmoja wao na ni wa kwanza wao.
Why am I telling you this about Paul?
Kwa nini nakueleza kuhusu Paulo?
Because today you must forget your past.
Maana leo ni lazima usahau yale ya kwako ya nyuma.
God cannot use you unless you forget the past
Mungu hataweza kukutumia ni mpaka pale utakapoachana na mambo ya zamani, kuisahau jana yako
and just look to the future.
na kuangalia mbele, kuangalia siku za usoni.
If Paul would have just held on to how bad he was,
Kwa mfano, kama Paulo angeendelea kusema tu jinsi alivyokuwa mbaya,
he would have never been the great apostle that he was.
asingeweza kuwa mtume mkuu kama alivyokuwa.
He would have never been the great missionary that he was.
Asingeweza kuwa mishonari mkuu kama alivyokuwa.
If he would just remembered the past and his bad life that he lived.
Kama tu angeendelea kukumbuka yale mabaya aliyotenda katika maisha yake kabla ya kumjua Kristo.
Ladies, today, if God's calling you to do something,
Wanawake, ikiwa leo Mungu anakuita kufanya jambo lolote,
he feels that when you ask him into your heart,
yeye anajua kwamba ulipomuita, ulipomkaribisha moyoni mwako,
that you were forgiven.
anajua kwamba ulisamehewa
Your sins are erased,
na dhambi zako zilifutwa
and they're white as snow in your heart.
na wewe ni mweupe kama vile theluji.
In Jeremiah 31:34,
Katika Yeremia 31:34
God told the prophet Jeremiah
Mungu alimwambia nabii Yeremia
that he would establish a new covenant with the children of Israel.
kwamba ataweka agano jipya na taifa la Israeli.
And he said in the Word of God, when I do,
Na akasema katika neno lake ya kwamba nitakapokuwa nimefanya hivyo,
I will forgive their iniquity.
nitausamehe uovu wao
And he said, I will remember their sin no more.
na wala sitayakumbuka maovu yao.
This should make you excited,
Hili lapaswa kukufanya uwe na msisimko na changamko,
because no matter what you've done,
kwa maana haijalishi yale uliyofanya huko nyuma,
if you've asked forgiveness,
ikiwa umetubu na kumwomba Mungu akusamehe, umesamehewa.
you are forgiven. I'm happy about that in my life.
Katika maisha yangu nafurahia hilo.
If we've been washed in the blood of Jesus Christ,
Ikiwa tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo,
he has forgiven our failures.
ametusamehe kushindwa kwetu kote.
God will also use a woman who knows her self-worth.
Mungu atamtumia mwanamke anayejua thamani yake,
how valuable you are.
jinsi ulivyo wa thamani.
Your self-worth is not what you look like on the outside.
Uthamani wako sio vile unavyoonekana kwa nje.
Every day I've come here to see you,
Kila siku ninapokuja nawaona,
I couldn't wait to get here
nilikuwa na shauku sana nifike mahali hapa,
to look at your beautiful clothes.
niangalie jinsi mlivyopendeza kwenye nguo zenu, mnaonekana warembo,
You look beautiful. I couldn't wait to see your beautiful hair
na nafurahia kuona nywele zenu nzuri,
because your hair is beautiful.
kwa sababu kweli nywele zenu ni nzuri.
But that is not who you are.
Lakini wewe sio hivyo tu.
You are what you are inside your heart.
Wewe ni yule uliye ndani yako. Wewe ni nani ndani?
When I talk about my children and my grandchildren,
Nikiongea kuhusu watoto wangu na wajukuu zangu, kwa nini naongea kuhusu wao?
why do I talk about them? Because they belong to me.
Kwa sababu ni wa kwangu.
They belong to me.
Ni wa kwangu.
And that is the same way that God feels about us.
Ndivyo Mungu anavyojisikia kuhusu sisi.
In John 1:12,
Katika Yohana 1:12,
you want to read that? You can read.
Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
In these scriptures, the Word of God says, if we believe in him, he gave us a right to be children of God.
Katika maandiko haya neno la Mungu linasema ikiwa tumemwamini ametupa haki ya kufanyika watoto wa Mungu.
I don't have a father here on earth.
Sina baba hapa duniani.
My father died several years ago.
Baba yangu alikufa zamani,
But my father is in heaven.
lakini baba yangu yuko juu mbinguni.
And I also have God in heaven that's my father.
Lakini ninaye Mungu wa mbinguni kama baba yangu.
And I'm thankful for that today.
Nami ninamshukuru Mungu.
1 John 3:1,
Yohana wa kwanza 3:1
this scripture says, how great is the love
anasema ni pendo la namna gani
that the Father has lavished on us,
alilotupa Baba
that we should be called children of God.
ya kwamba tuitwe wana wa Mungu.
That means God is lavishing love on us.
Hii ina maana Mungu anatumwagia, anatumiminia kwa ukarimu pendo lake.
We prayed this morning for those that needed financial help.
Asubuhi ya leo tuliomba kwa ajili ya wale wanaohitaji Mungu awasaidie katika eneo la kifedha.
God heard those prayers.
Na Mungu alisikia maombi yale.
God's going to answer those prayers.
Na Mungu anaenda kusikia na kujibu maombi hayo.
We prayed, yes, amen. We prayed for spiritual warfare.
Amen. Na tuliomba kwa ajili ya vita vya kiroho.
One lady told me, she said, I'm free.
Na mwanamke mmoja akaniambia, najisikia niko huru.
We are all free.
Na sisi wote tu huru.
God is going to lavish good things on you
Mungu anakwenda kukukirimia mambo mema juu ya maisha yako kadri tunavyoendelea kumtumikia.
as you serve him. Amen? Yes. Being a child of God is the highest privilege in our life.
Fursa iliyo kuu sana ni kuwa mtoto wa Mungu.
Being a child of God is the basis of our faith.
Na kuwa mtoto wa Mungu ndio msingi wa imani yetu.
We are heirs of God and co-heirs with Christ.
Sisi ni warithi wa Mungu na tunarithi pamoja na Kristo.
You see, in America, and I know here too,
Na unajua kule Marekani na naamini hapa pia,
my dad and my mother were in ministry. My dad was a pastor.
baba yake na mama yake walikuwa ni watumishi wa Mungu na baba yake alikuwa mchungaji.
He didn't leave a lot of money when he passed away.
Alipofariki hakuacha fedha nyingi sana.
But guess what, ladies?
Lakini hebu fikiri nini wanawake?
We are the daughter of the one
Sisi ni mabinti wa yule ambaye
that owns the cattle on 1,000 hills.
anao wanyama wote na ng'ombe wote kwenye milima elfu elfu.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
So ask God when you need something.
Kwa hiyo unapokuwa na uhitaji wote, hebu muombe Mungu.
God loves us because we're his children.
Mungu anatupenda kwa sababu sisi ni watoto wake.
He created us.
Alituumba.
We belong to him.
Sisi ni mali yake.
And today he loves us not for who we are,
Na unajua anatupenda si kwa vile tulivyo tu,
or what we do.
au kile tunachokifanya.
He loves us because we are his children.
Anatupenda kwa sababu sisi ni watoto wake.
You cannot be replaced in the eyes of God.
Mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu, hawezi akapata kitu badala yako.
When I look at this room, and I think this room is fuller than it's ever been,
Na nikitazama hapa ninaona wanawake mara hii mko wengi kuliko huko nyuma kabisa.
I see a room of faces.
Ninaona nyuso mbalimbali,
But when God looks at this crowd,
lakini yeye Mungu akitazama umati huu
he sees you all individually.
anakuona wewe binafsi binafsi peke yako.
He says, I know who you are. I know who you are.
Anajua wewe ni nani. Anakuambia najua wewe ni nani.
I know who you are.
Najua wewe ni nani.
And I know what your needs are.
Na ninajua mahitaji yako ni nini.
That is the God that we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
And ladies, it's something we should take seriously.
Na wanawake, hili ni jambo tupaswa kulichukua kwa umakini.
Because 1 Peter 1:18 says,
Maana Petro wa kwanza 1:18 inasema
you don't have to read this, but we were not bought with perishable things,
tunajua kwamba hatukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika
such as silver or gold,
kama vile fedha na dhahabu,
that was from the redeemed from the empty way of life,
kuweza kutukomboa kutoka kwenye njia zetu za ubatili
that was handed to you from your forefathers.
ambazo tulizipokea toka kwa baba zetu,
But you were bought with the precious blood of Jesus Christ,
lakini tulinunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo asiyekuwa na waa.
a lamb without blemish or defect. Jesus, the very Lamb of heaven,
Yesu Kristo mwana kondoo kutoka mbinguni.
came down from heaven,
Alikuja kutoka mbinguni, akatembea katika dunia hii akiwa hana dhambi kwenye maisha yake,
walked this earth with no sin in his life, and much blood was spilled, much blood at the cross,
na damu nyingi ilimtoka
because Jesus loved us.
kwa sababu Mungu Yesu alitupenda.
So remember, man does not choose you.
So naomba ukumbuke ya kwamba sio mwanadamu aliyekuchagua, lakini Mungu ndiye amekuchagua.
God does. God chooses you.
Mungu ndiye amekuchagua.
So you stand up straight
Kwa hiyo ukae ukiwa wima kabisa,
and you wear those beautiful dresses
na uweke gauni lako zuri,
and you fix your beautiful hair
na uweke nywele zako zikae vizuri,
and you say, I'm a daughter of the King.
na useme mimi ni binti wa mfalme.
I'm a daughter of the King.
Mimi ni binti wa mfalme.
Hallelujah. You must know your self-worth.
Lazima ujue uthamani wako.
God will use a heart that is contented.
Na Mungu huitumia mioyo iliyoridhika.
Now, what contentment means
Na kuridhika maana yake ni nini?
is how we think in our mind
Ni jinsi tunavyowaza kwenye akili zetu
to whatever our lot is in life.
kulingana na chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yetu.
See, my lot in life, when I got married young, as a young girl,
Na maisha yangu yeye aliolewa akiwa binti mdogo.
I married a minister.
Niliolewa na mtumishi.
And when he said, Sherry, will you marry me?
Na wakati aliponijia akasema, Sherry, uko tayari nikuoe?
He said, are you willing to be a minister's wife?
Akaniuliza, uko tayari kuwa mke wa mtumishi?
And he said, if not,
Akasema kama sivyo siwezi kukuoa.
I can't marry you. Well, that wasn't very nice.
Na hiyo haikuwa nzuri sana.
But you see, he knew his calling.
Lakini hiyo inamaanisha aliujua wito wake.
My dad was a minister.
Baba yangu alikuwa mtumishi.
And I knew that sometimes there might be a lot of money
Na nilijua kwamba kuna nyakati mnaweza mkawa na fedha
and sometimes not very much money.
na wakati mwingine hamna za kutosha.
And if you're not contented in life,
Na kama huna maisha ya kuridhika,
it oftentimes leads to sin.
mara nyingi huwa inakupelekea uingie kwenye dhambi.
Because I believe with my whole heart,
Maana ninaamini kwa moyo wangu wote,
contentment has nothing to do with your circumstances.
Kuridhika, hali ya kuridhika ya moyo haitegemei mazingira yako,
It has everything to do with your spiritual condition.
lakini inategemea hali yako ya kiroho,
That means that you're thankful for what God has given you.
na kwamba wewe ni mtu wa shukrani kwa kile ambacho Mungu amekupatia.
God uses a heart that is a servant.
Mungu hutumia mioyo ambayo ina utumishi, ni ya kitumishi.
These ladies on the platform,
Wanawake hawa katika jukwaa hili, wao ni watumishi.
they are servants. They have carried my bag,
Wamebeba mabegi yangu,
Rhonda's bag, Cindy's bag, the whole time.
wamebeba la Cindy, kila mara wananibebea.
In America, we carry our own bags.
Marekani kila mtu anabeba pochi yake.
I could get used to this.
Na
I could get used to this. I like it.
nimefurahia sana, ni kama naifurahia hii hali.
You've spoiled me.
Nyie mmeniharibu sasa.
But you are servants.
Lakini ninyi mna mioyo ya kitumishi.
I can't wait to go home and tell my friends.
Yaani nasubiri kwa hamu nifike nyumbani niwaambie marafiki zangu
They were so good to me.
kwamba wale wanawake walikuwa wema mno kwangu, wana moyo wa kitumishi.
They have a servant's heart. And I will do just that.
Na nitafanya hivyo.
A true servant puts others ahead of themselves.
Mtumishi, mtu mwenye moyo wa kitumishi huwaweka wengine mbele.
If you serve, and it doesn't matter if anyone says thank you,
Unapotumika haujali kwamba kuna mtu atakushukuru.
you are a true servant.
Kama hutajali, kama utatumika na hakuna mtu aliyekushukuru na haitakusumbua, kweli wewe ni mtumishi.
I do many things in my life
Katika maisha yangu wanafanya vitu vingi
that others don't say thank you.
na ambavyo wengine hawasemi asante,
But the most important thing is
lakini la muhimu sana ni Mungu anaona kile ninachotenda.
God sees what I do. He sees everything.
Anaona kila kitu.
And if you'll do everything you do for him,
Na kama utafanya kila ukifanyacho kwa ajili yake,
you will have a happy life.
utakuwa na maisha yenye furaha.
Amen.
Amen.
God uses a heart that's compassionate.
Mungu hutumia moyo ambao una huruma.
Compassion is hard. It's a hard.
Kuwa na huruma ni kitu kigumu.
Because sometimes with compassion, we go places with others
Maana ukiwa na huruma saa nyingine unaenda mahali na watu wengine.
that's not comfortable.
Unaenda mahali ambapo sio pazuri.
I had a friend and her name was Pat.
Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Pat.
Pat came knocking on my door one day
Siku moja akaja akagonga kwenye mlango wangu.
and she said, I have bone cancer.
Akaniambia, nimeambiwa nina saratani ya mifupa.
And the doctors say I'm going to die.
Na daktari ameniambia ninaenda kufa.
She asked me that day, she said, are you going to go through this with me?
Na siku ile akaniuliza, je, utatembea na mimi katika haya maumivu yangu?
She said, you're my friend.
Wewe ndio rafiki yangu.
I need someone to be with me, to help me.
Nahitaji mtu akae karibu na mimi kipindi hiki.
And it wasn't easy.
Na haikuwa rahisi.
She would call me in the middle of the night.
Angeniita usiku wa manane.
She would say, I think I'm dying.
Ananiambia, nafikiri ninakufa sasa.
And I would pray with her.
Na ningeomba pamoja naye.
But you see, I had compassion for her.
Nami nilikuwa na huruma kwa ajili yake.
Ephesians 4:32
Na Waefeso 4:32,
says, be kind and compassionate to one another,
mwe na rehema na huruma kwa kila mtu kwa mwenzake, mkisameheana
forgiving each other, just as in Christ God forgave you.
kama vile Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
It is hard to be compassionate,
Ni jambo gumu na zito kuwa na kuonyesha huruma,
but the Bible says it is something we must do.
lakini Biblia imetuambia ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya.
I would like to read a passage of scripture in another version, but you could just, because I love this version.
Okay.
And it says, if I speak with human eloquence,
Naomba ni tafsiri ya Biblia ambayo ameweka mstari huu wa Korinto wa kwanza 13. Kama nikiongea kwa lugha zilizo nzuri za kibinadamu,
All right, the scripture said, but I don't have love.
Lakini sina upendo,
I'm nothing but the creaking of a rusty gate.
kama nikinena kwa lugha za wanadamu au za malaika, lakini sina upendo, mimi si kitu, ni kama vile vyuma vinavyogongana.
A rusty gate sounds awful. It sounds bad, a creaking sound.
Yaani vyuma vikiwa vinagongana, ile sauti huwa sio nzuri kwenye masikio yetu.
It doesn't matter how good we look on the outside.
Haijalishi tunavyopendeza kwa nje,
It actually does not matter how much work we do every day.
hata haijalishi tunafanya kazi ngapi na nyingi kiasi gani kwa siku,
What matters is that we love people.
lakini jambo kuu ni kwamba tunawapenda watu.
Yes. God will also use a heart that has purpose and vision.
Mungu atautumia moyo ambao una kusudi na una malengo, una maono.
What does it mean to have purpose?
Ni nini tunahitaji ili tuwe na kusudi tunalolitumikia?
It means that when you get up every morning,
Hii ina maana kila unapoamka asubuhi
you're going to know what you're going to do that day.
unajua kwa uhakika hivi siku hii ya leo naenda kufanya kitu gani.
Of course, when we get up in the morning,
Ni kweli tukiamka asubuhi
we take care of our husbands and our children.
tunaangalia waume zetu na watoto wetu, na tunaweka chakula cha asubuhi,
We fix breakfast. We do laundry and clean our home.
tunafua, tunadeki na kufanya usafi wa nyumba zetu.
But there is also a purpose in Jesus Christ
Lakini kunalo kusudi la Yesu Kristo kwa maisha yetu,
to do his will, to do God's will, and win the lost to him.
kutenda mapenzi yake na kuweza kuvuna waliopotea kwa ajili yake.
I can't tell you how important it is to tell others about Jesus Christ.
Sijui niwaeleze kwa umuhimu wa namna gani jinsi ilivyo muhimu kuwaeleza wale ambao hajamjua Kristo kwa habari ya Yesu Kristo.
God will send people your way
Mungu atawaleta watu mbele yako ambao hawamjui, lakini pia
that don't know him, but also God asks us just to speak out,
Mungu anatuita sisi tuseme tu, kuweza kutabasamu kwa watu, kuweza kuonyesha wema.
to smile at people, to be kind to people. God also knows and will use a heart that knows God's voice.
Mungu anajua na atatumia mioyo yetu, mioyo ile ambayo inajua sauti ya Mungu.
Now, when my phone rings
Simu yangu ikipigiwa
and I say hello,
na nikisema hello,
and my husband says hello,
na mume wangu akisema hello,
and then I say, who is this?
na nikasema we ni nani,
I'm going to be in big trouble.
nitakuwa kwenye tatizo.
I should know my husband's voice.
Yaani ikiwa mume wangu atanipigia alafu niseme hello, alafu niseme huyu ni nani, na kumbe ni mume wangu, nitakuwa kwenye matatizo.
Amen? So why do I know his voice?
Kwa nini ninaijua sauti ya mume wangu?
Because I have an intimate relationship with him.
Kwa sababu nina uhusiano wa karibu na yeye.
He could be in this whole room of all these people,
Angeweza kuwa katikati ya hiki chumba na watu wote hawa,
and he coughs a lot,
alafu akakohoa,
and I would know it was him.
nitajua tu kwamba huyo ni mume wangu amekohoa,
Yes, because I have an intimate relationship with him.
kwa sababu ninao uhusiano wa karibu na mume wangu.
See, our ability to recognize one another's voice
Unajua uwezo wetu wa kutambua sauti ya mtu mmoja kwa mwingine
is tied to the depth of that relationship.
inaungamanishwa na uhusiano wetu ni wa kina kwa kiasi gani.
I don't know all of you personally.
Siwajui ninyi kila mmoja kwa binafsi binafsi.
I sure wish I could.
Natamani ningejua.
I wish I could hear all of your stories.
Natamani ningesikia shuhuda zenu ninyi wote.
I love stories,
Napenda simulizi,
but I don't know you that well.
lakini siwafahamu kiasi hicho.
But my friends here, when Cindy calls me,
Lakini Cindy rafiki yangu akinipigia, ninajua sauti yake kwa sababu ni rafiki yangu.
I know her voice because she's my friend. When Rhonda calls me, I know her voice
Na hata naye namjua rafiki yangu, najua sauti yake maana ni rafiki yangu.
because she's my friend. So listen to this. This is very important.
Jambo hili ni la muhimu sana, hebu sikiliza.
The close and more intimate that your relationship is with God,
Kadri tunavyokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wetu,
that the easier it is to recognize his voice.
ndivyo ilivyo rahisi na vyepesi kuitambua sauti yake.
Ladies, there are lots of voices out there
Wanawake, kuna sauti nyingi sana huko ambazo sio za Mungu.
that are not of God. Don't listen to them.
Usizisikilize.
Be close enough to God that you recognize his voice.
Uwe karibu na Mungu kiasi cha kuitambua sauti yake.
John 10:27 says,
Yohana 10:27 inasema,
Jesus is saying, my sheep know my voice,
Yesu anasema kondoo zangu wanaijua sauti yangu, nami ninawajua, nao wananifuata.
and I know them, and they follow me. If you're struggling in your relationship with Jesus Christ,
Ikiwa haujakaa sawa katika uhusiano wako na Yesu Kristo,
you don't know him well enough.
haujamfahamu vizuri, hautumii muda na yeye, hausomi neno lake.
You aren't spending time with him. You aren't reading his word. You must do this.
Lazima ufanye hayo.
In this scripture that we read,
Katika mstari huu ambao tumeusoma,
Jesus is saying here that he expects us to know his voice.
kile Yesu Kristo anatuambia ni kwamba anatutegemea sisi tuitambue sauti yake.
Just like my husband expects me to know his voice.
Kama vile mume wangu anavyotegemea nitambue sauti yake.
And the key is a close relationship.
Na ufunguo ni mahusiano yetu ya karibu na Yesu.
The ability to hear the voice of God
Uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu
is crucial to your walk with him.
ni jambo makini muhimu sana kwa mwendo wako wa kutembea na Mungu.
It's very, very important.
Ni muhimu, ni muhimu sana.
Today, your heart condition is important
Na leo hali yako ya moyo ni jambo muhimu mno.
because if your heart isn't beating,
Maana moyo wako usingekuwa unadunda,
you're not here anymore.
haupo tena na sisi.
And the scripture tells us in Ephesians 6:11,
Na Biblia inatuambia katika Waefeso 6:11,
above all, to guard our hearts.
zaidi ya yote tulinde mioyo yetu.
Keep guard over your conversations.
Uwe una Mungu katika mazungumzo yako yoyote.
I told the ladies the other day,
Niliwaambia wanawake wakati mwingine,
silence cannot be quoted. When you talk, if you don't talk and you watch what you say, people can't use it against you.
ukimya, ukinyamaza, hakuna mtu ambaye atakuhukumu.
That's the way we need to guard our tongue.
Hivyo ndivyo tunahitaji kulinda ndimi zetu.
We need to turn away from chatter that's not, God is not pleased with.
Lazima tuondoke kwenye mazungumzo ambayo hayampendezi Mungu.
And today you need to keep guard over your husband.
Lakini pia leo lazima umlinde mume wako.
Maintain a non-jealous vigilance over him. Watch over him with prayer.
Mwangalie, mlinde bila kuwa na wivu, lakini mlinde kwa maombi.
You see, I don't have to be jealous of my husband.
Sina haja ya kuwa na wivu kwa mume wangu.
I don't have to be jealous when he talks to another woman
Sina haja ya kuwa na wivu akiongea na mwanamke mwingine.
because I pray for him each day.
Maana kila siku ninamwombea.
I pray that God will keep his heart right.
Ninajua na namuomba Mungu auweke moyo wake ukae vizuri.
I help clothe him in prayer.
Ninaomba ili namfunika kwa maombi.
And I don't have to be jealous and worry about him
Sina haja ya kuwa na wivu wala kuwa na wasiwasi juu yake,
because he is a child of God,
kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu, kwa sababu anampenda Yesu,
because he loves Jesus, because he wants Jesus to be proud of him.
kwa sababu anataka Yesu Kristo apendezwe naye.
We are keepers of the door to our heart.
Sisi ni walinzi wa milango ya mioyo yetu.
We determine what goes in here
Sisi tunaamua ni nini kiingie kwenye mioyo yetu,
by the things that we hear,
kwa yale mambo tunayosikia, kwa yale mambo tunayosema,
by the things that we say, what we listen to on the radio, what we watch on the TV.
au vitu tunavyosikiliza, au unatazama kwenye TV.
Be very careful what you allow in your heart.
Uwe mwangalifu sana ni nini unaruhusu kiingie kwenye moyo wako.
Proverbs 4:23. Proverbs 4:23 says, above all else,
Mithali 4:23 Zaidi ya mengine yote.
And that means it's important when it says above all else,
Na hii ina maana ni jambo la muhimu sana anaposema juu ya yote.
guard your heart,
Linda moyo wako,
because it affects everything that you do.
kwa sababu una athari juu ya kila kitu unachokitenda.
1 Peter 5:8
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8,
says, be self-controlled and alert.
mkeshe na kuwa na kiasi,
Your enemy,
maana adui yenu ambaye ni Ibilisi
the devil, he prowls around like a roaring lion,
huzunguka zunguka kama simba angurumaye
looking for someone to devour.
akitafuta mtu.
And I think I may have told you this before, but I'm telling you again.
Naamini niliwaambia hili, lakini nawaambia tena.
Your husband is not your enemy.
Mume wako sio adui yako.
Your mother-in-law is not your enemy.
Mama mkwe wako sio adui yako.
Your children are not your enemy.
Watoto wako sio adui yako.
The devil is our enemy.
Ibilisi pekee ndiye adui yetu.
But we can be overcomers in Jesus Christ.
Lakini twaweza kuwa washindi katika Yesu Kristo.
It's important for you to have unity with God.
Ni muhimu sana uwe na ushirika wa umoja na Mungu.
And it's important for you to work for him.
Na ni muhimu kwetu sisi kumtumikia.
You know what I want to happen in my life?
Unajua nilijifunza nini katika maisha yangu?
If I die on this earth,
Kama nikifa hapa duniani,
I'm going to go to heaven with Jesus.
ninaenda mbinguni kuwa na Yesu.
I've determined to go to heaven with Jesus.
Nami nimekusudia na kuamua kwenda kukaa na Yesu mbinguni.
But if the rapture takes place first,
Lakini kama unyakuo utatokea kabla sijafa,
and Jesus says enough is enough,
na Yesu akasema imetosha, imetosha, ninawachukua sasa watoto wangu kwenda nyumbani,
I'm going to take my children home. I'm going to meet all of you in the air.
nami nitakutana na ninyi wote hapo angani, na nitakuwa nawapungia dada zangu, nitakuwa nawapungia mbinguni.
I'll be waving at my sisters as I go to heaven. Yes, amen.
Amen.
So you must know
Basi ujue
that God has called you to serve him.
Mungu amekuita umtumikie.
Use your giftings for him.
Tumia vipawa vyako kwa ajili yake.
You must forget the things you've done in the past
Sahau mambo ya zamani ya kale
and press on to do better things.
na usonge mbele kufanya mambo bora zaidi,
And you must be contented with the life that you have.
na uwe na kuridhika na maisha ulionayo.
There's nothing wrong with wanting better,
Hakuna ubaya katika kutaka maisha yawe bora zaidi,
but it cannot control our lives.
lakini isitawale na kuendesha maisha yetu.
You need to have a heart of humility,
Unahitaji kuwa na moyo wa unyenyekevu na moyo wa upole.
a heart of gentleness. You must have a servant's heart
Uwe na moyo wa utumishi
and be compassionate with one another.
na uwe na huruma kila mmoja kwa mwenzake.
Many of you are here with your friends.
Wengi wenu mko hapa na marafiki zenu.
Isn't it wonderful to have friends
Je, si ni baraka kubwa kuwa na rafiki ambaye twaweza kuongea naye, anatupenda jinsi tulivyo tu?
that we can talk with, that love us just the way we are? And you must have a heart of purpose and vision.
Lakini muhimu tuwe na mioyo yenye kusudi na maono.
A vision is going places that no one thinks they can ever go.
Maono ni kuweza kwenda sehemu ambazo hakuna mtu alifikiri unaweza kwenda,
And have a heart that can hear the voice of God.
lakini uwe na moyo unaoweza kuisikia sauti ya Mungu.
That is so very important.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
We need to listen for the heart and the voice of God.
Ni muhimu kuisikiliza sauti ya Mungu.
Amen. Girls, come up. Thank you so much. I want to say we're going to give our goodbyes. Is that okay, Faraja? I want to say to you today
Napenda niseme kwenu leo,
that you've been so nice to me.
mmekuwa wema sana kwangu.
I can't see everybody in the back
Siwezi kuona kila mtu mpaka kule nyuma, wala upande huu na upande ule,
or to the sides, but you can see on the screens that I love you. I do love you.
lakini naamini unapoona hata kwenye skrini iliyo karibu na wewe, ninawapenda.
And I came the long way from America
Nami nimekuja mbali kutoka Marekani,
because I knew that I had a word for you.
maana nilijua ninayo kazi kwa ajili yenu, ninalo neno kwa ajili yenu.
You ladies have wonderful speakers.
Wapendwa wanawake, ninyi mna wanenaji wazuri mno.
Faraja is an awesome speaker.
Faraja ni mnenaji mzuri mno.
But there are times it's good to hear that someone else's perspective of life.
Lakini huwa ni vizuri wakati mwingine kusikia tu kutoka kwa mtu mwingine.
And I hope that you have received from my ministry because I have received from you.
Naamini mmepokea kupitia huduma yangu na mimi nimepokea kutoka kwenu.
Yes, amen.
Amen.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.
God give you favor.
Mungu awape kibali.
And if I don't see you again, I'm going to see you in heaven.
Nisipoona tena tukutane mbinguni.
Yes. And we're going to have eternity to talk to each other
Na kule sasa tutakuwa na umilele tunaongea pamoja
and talk about how good God has been in our lives.
na kuongea jinsi Mungu alivyokuwa mwema kwetu.
I'm expecting great things from you.
Ninategemea mambo makubwa kutoka kwenu.
I'm expecting you to reach the country of Tanzania with the gospel of Jesus Christ.
Ninawategemea mtaifikia nchi ya Tanzania na injili ya Yesu Kristo.
Amen. Amen, Rhonda.
Amen.
Oh, they've got it. Oh, we can sing. Okay, we'll do that first then. Would you like for us to sing you a song in Swahili?
Mngependa tuwaimbie wimbo wa Kiswahili?
Okay. It's here somewhere. Oh, here we go. Yeah, we're going to sing to them. Let's see, let's go to the iCloud. Oh, Rhonda, do you have it on yours? Okay, iPad. I had it here. We may just have to sing it off my phone. I have it on. Do you? Let's just do it on your phone. We're looking for the words. It'll be just, oh, no, that's not it. I'm not with the internet here. That's why it's not coming on there. I think I may have had it in my notes. Well, we'll just use your phone. We can use your phone. All right, we're going to sing in your language. We're excited.
Tuko na furaha sana kuimba kwa lugha yenu.